Hey Njogu, can someone use seller's lawyer to do buying agreement? My name's Njogu. Sasa iko hivi wafuasi wangu, ujue wakati unanunua shamba, the best thing ni utumie wakili wako. Kama already uko na wakili wako, just Elias wakili wako aende apate wakili wa the land owner. So kama land owner anasikia ana wakili, ana trust wakili wake, na wewe ni land buyer, unasikia una trust wako, sales agreement inaweza andikwa na wakili wote, ili due diligence ifanywe juu ili anything yenye ita happen, hao wakili mnaweza wa hold accountable. The reason tu huwa tunatumia hawa experts ni hawa experts wako controlled na hawa experts wako na vyeti vyao, so hakuna vyenye atakubali kumess anything na anajua ana risk kazi yake. So that is it. So chenye siwezi kuadvise, usikubali kuambiwa na landowner that ako na wakili wake alafu pale ukute tu sales agreement. So unakuta anakuambia niko na wakili wangu, kuja kwa wakili wangu. Akienda kwa ground unakuta asha print hiyo sales agreement msign, alafu anakuambia mkimaliza hapo ndio anapelekea lawyer yake. Usikubali kitu kama hiyo. Pia again, hizi kampuni, kuna kampuni zingine za shamba, si zote, kampuni za shamba zingine kama nini sita advertise, lakini zingine ziko salama, lakini kuna wengine estate managers unakuta ile sales agreement iwanga ina clause ambayo inaitwa sheria ni msumeno. So sheria ni msumeno inamaanisha sheria yote lazima ikata cross. Lazima tuseme wewe unaponunua shamba usipolipa nini itatendeka. Pia the same same lazima hapa kwingine tuseme sasa wewe ukishalipwa usipo sign contract ama usipopea huyu access ya possession ya kuona hiyo shamba nini itatendeka. So unapata pale clause zenye zinawa affect wao wamedelete. So unakuta tu uko na clause zenye ziko side moja, wewe usipo, lakini wao hakuna any counter inaitangwa counter clause yenye inasema Njogu usipofanya hivi itatendeka, na wewe follower wangu Njogu akishafanya hivi ni nini unahitaji kufanya? The same same thing. So that is why you need kwa sales agreement fanya na wakili wako. After that hizo process zingine do with your surveyor. Surveyor atafika kwa ground aconfirm shamba yako. Muhimu sana kuconfirm location. Najua unashangaa location, ndio location muhimu sana sana. You hire a surveyor a confirm your location. Why do they have to confirm location? Unakuta kuna plots ambazo zini 10 acres na imedividiwa 50 by 100. 50 by 100 in the 10 acres iko na plot kama 80. So inamaanisha kila line iko na plot 8 8 8 8 mpaka the 16th Avenue. Sasa pale 16 Avenue wewe uko Gulf, umetuma brother yako ama mamako akuconfirmie kwa ground shamba venye iko. So yeye atakuja aonyeshwe hii parcel ya kwanza. Unakuta parcel za kwanza zinauzwa 400,000, lakini zenye ziko huko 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 zenye zimekaribia fisi zinauzwa 250,000. So that is why utakuta ukaambiwa ni hii, you do not have expertise, you cannot extrapolate the geographical coordinates kuconfirm kama hii shamba ni hii. Tumepatana? So that is it. That's why you really need a surveyor afike kwako kwa ground akuconfirmie na maneno iko salama. So hapa TikTok ni Civic Education wadau, na leo tulikuwa Njogu Surveyors Office, na thank you for listening. You can always ask more questions at a consultation fee. Thank you.